Tanasha Donna Oketch aja na ujumbe mzito kweli kweli, ikiwa leo ni siku muhimu kwa Diamond Platnumz, ni siku ya furaha kwa familia ya Diamond Platnumz, huku ikihisiwa kwamba ndio siku ya leo ambayo inatutambulishia kipenzi cha roho yake, mtu ambaye amekuwa akimpa furaha kwa kipindi hiki hapa. Na hata kwenye Instagram page yake Diamond Platnumz aliendelea kushare kwamba leo ni siku muhimu kwake. Sasa Tanasha Donna, unafahamu yeye ndiye mara baada tu ya kutoka yeye kwa Diamond Platnumz, hapa kati hatukuweza kumfahamu mwanamke yoyote yule ambaye yuko kwenye mahusiano na Diamond. Always Diamond Platnumz alikuwa anasema kwamba yuko single. Leo hii anatuambia kwamba anaenda kututambulishia mwanamke wa ndoto zake, na huku familia ikituambia kwamba tayari ndoa imeshafungwa, tayari wameshaidhinisha hawa kwamba ni mke na mume, sema tu sherehe na je ni nani ndio inafanyika leo pale Hyatt Regency. Kila mmoja yuko katika hali ya kusubiri. Pengine hivi ninavyoongea huko mambo tayari yameshaanza kutaradadi, kwa sababu issue ilikuwa inaanza saa 1:30 na sasa hivi ndio mida yenyewe hii jambo lao litaanza kuruka kupitia channel zao. Sasa Tanasha Donna siku ya leo ameweza kushare ujumbe ambao wengi sana wanafikiria pengine ni wa Diamond Platnumz, huku wengine wakisema Tanasha Donna Oketch amefanya hivi ili kudhihirisha kabisa kwamba yeye hana chochote kile ambacho amekibakiza kwa Diamond, lakini pia yuko na maisha fulani hivi ambayo yeye mwenyewe ameshayaridhia. Kwa wale ambao wanahisi labda bado anaumia ama ataumizwa na hiki kitu ambacho anaenda kukifanya Diamond Platnumz, lakini yeye amedhihirisha kabisa kwamba wala hata mshipa wa kidole haumchezi na anamshukuru Mungu kwa aliyoyapitia. Na tunafahamu kabisa mambo mengi sana ambayo ameyapitia Tanasha, chanzo kikubwa ni Diamond Platnumz. Bila Diamond wala tusingemfahamu binti wa watu huyu, wala tusingemfahamu Tanasha, na wala Tanasha asingebeba umaarufu, na pengine hata asingekuwa na mtoto binti wa watu. Lakini kuna maisha fulani ambayo ameyapitia, mengine ni ya kuumiza. Hata yeye pia mara baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha hilo, unaona. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake kuna kitu ambacho amekishare, wengi ni kufikiria kwamba huenda anailenga hii siku muhimu, lakini pia ni kama design fulani hivi anawaweka watu aware kwamba yani yuko happy na ana deserve ama anastahili zaidi ya hapo alipokuwa. Ameshare ujumbe kupitia kwenye Instagram page yake akiweka video kadha wa kadha na shape lake ambalo yuko nalo sasa hivi. Aliandika, "Thank God I look nothing like what I have been through. I owe myself a lot. I damn sure deserve nothing else." Akaandika hivyo akimaanisha kwamba anamshukuru Mungu wake. Yes, anakuambia kwamba asante Mungu, sifanani na niliyoyapitia na mengi ya kutimiza na stahili zaidi ya hapa. Yani anamaanisha kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu hafanani na aliyoyapitia. Unafahamu amepitia mambo mengi sana magumu, lakini vile vile mazito, na yote aliyoyapitia yamesababishwa na Diamond na familia ya Diamond Platnumz. Kuna wengine walifikiria kwamba Tanasha Donna pengine mara tu baada ya kutoka pale asingekuwa na future na pengine tungemsahau kabisa, kama wengine ambao tumeweza kuwasahau waliokuwa kwenye mahusiano na Diamond. Yani ni nani? Kuna wale wa katikati pale Official Nice, sijui lini, kama akina Penny, akina nani, au sasa hivi hatuwasikii kabisa. Tunaowasikia ni akina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari, nao ni kwa sababu bado wameushikilia ustaa. Watu wengi sana walikuwa wanafikiria labda huyu asingeendelea kusikika, asingeendelea na mziki wake, lakini anakuambia kwamba hafanani na aliyoyapitia, na ni kweli amepitia misukosuko mingi kweli, na wala hajatetereka kwenye kumkuza mtoto wake. Juzi kati tu hapa aliweza kuishia picha ya mtoto wake na watu wengi wakampongeza kwambia, da, Tanasha Donna kweli wewe ni miongoni mwa wanawake wa kuigwa, ama ni miongoni mwa wanawake wa shokwa. No, shoka I mean. No matter unafanyiwa kitu gani, lakini bado unaonekana una furaha na bado nasibu wako unaendelea kumkuza vyema, huku wengine wakidai kwamba Tanasha Donna ni mtu ambaye hapokei chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, huku wengine wakimsema kwamba ni kwa sababu ya kiburi chake. Watu wanasema Tanasha ni mtu ambaye ana kiburi. Sababu end of the day mwanaume hataki kuonyeshewa kiburi, kwa sababu mwanaume ana haki yake ya kumhudumia mtoto hata kama mna ugomvi kiasi gani, lakini yeye bado anaendelea na maisha yake, na hapa anakuambia kwamba afanani na aliyoyapitia na mengi ya kutimiza, yani ana mengi sana ya kutimiza na anastahili zaidi ya hapa.
alipofikia. Kwa pengine ni kama anatuhabarisha kabisa kwamba yani msifikirie kwamba anaumia, kwa sababu kama huko kote ameweza kupita salama na mpaka sasa hivi tunamuona ni mtu ambaye mwenye furaha, ni mtu ambaye kama jina linaendelea kukua, ni mtu ambaye kama namba za followers zinazidi kuongezeka na mziki wake ndio hivyo anazidi kuimarisha, basi anastahili zaidi ya hapa jamani, na tumeona kabisa mengi sana ameyapitia. Sasa kwenye comment kuna watu wameanza kumchokoza, wanamwambia wewe Simba anaoa huku, je wewe amekupa mwaliko mwenzako au unajifanya fanya tu hapo kwamba I deserve nothing else? Huyu hapa alicomment akasema kwamba Simba anaoa huku Tanasha. Huyu hapa mwingine alicomment akasema kwamba the queen herself. Mwingine alicomment akasema welcome kwenye harusi ya ex wako tajiri, au shafika? Mtu anamwambia karibu kwenye harusi ya rafiki yako au umeshafika. Huyu anasema huyu alicomment hapa akasema Mama Chib. Mwingine akasema yes you deserve this and many more. Mwingine alimwambia umependeza. Yes, mwingine huku alikuja akamwambia Tanasha you are strong. Yani anamwambia kabisa kwamba Tanasha wewe ni mwanamke shupavu sana sana. Wewe anasema yes you deserve peace, love, happiness and all that your heart desire. Mwingine akamwambia let everyone reread the last party, you deserve more my queen. Kwa kuna wengine ambao wamekuwa wakisimama upande wa Tanasha na kuendelea kumtia moyo kwamba ni kweli unastahili zaidi ya hapa, unastahili mengi zaidi kutokana na moyo wako vile ambavyo unafanya nini, unatamani. Huyu hapa anasema now I believe that people are saying about you is true. You are indeed a woman and your word, you have changed life including mine. Naona huyu anazidi kumsifia, lakini mwingine akasema leo baba mwanako anamtambulisha mke mwenzio. Yani anamwambia kwamba leo baba mwanako, yani baba wa mtoto wako anamtambulisha mke mwenzio. Sasa mke mwenzake kivipi kati alishatoka kwa Diamond Platnumz jamani? Okay. Wewe anasema sijui Chibu amekualika, anauliza kwamba Diamond Platnumz kama amemwalika. Mwingine hapa akasema kwamba si unajua leo yanayotokea hayati. Okay. Mwingine alikuja hapa akamwambia unavaa hivi mwezi mtukufu, wewe si ulimkataa Yesu ni Aisha. Kuna mavazi fulani ambalo amelivaa hapa, ndo watu wanajiuliza. Pengine hii sio post ya leo, ni kwamba tu yani sio picha ama sio clip ya leo, pengine tu aliweza kuinanilia muda mrefu sana, sema tu leo ndo ameweza kuiposti, lakini Tanasha Donna ndo hivyo amesema kwamba ana deserve nothing else na anamshukuru Mungu kwa sababu hafanani na aliyoyapitia. Kwa wale ambao walikuwa wanatarajia kwamba Tanasha pengine angeanguka ama hata hiki kitu ambacho kinaendelea leo kwa Diamond Platnumz kwa kwamba kitamteteresha, anakuambia yani kabisa kabisa hafanani na kule alipotoka, lakini pia bado ana mengi sana ya kuyatimiza, lakini pia anastahili mazuri mno, anastahili mengi mengi huko mbele ambayo tutakuja kuyaona. Lakini ni kipi ambacho mtu ana deserve katika maisha kama si peace and love na kitu kingine kama hiko? Kwa watu wameendelea kumencourage. Leo hii ndo Diamond ametuambia kwamba anamtambulisha ampendaye aliyezama naye kwenye huba na kuridhia naye, kwa sababu amepost hivyo Diamond kwamba panapo majaliwa leo namtambulisha nimpendaye. Kwa hiyo najua kabisa hata kama Tanasha Donna ameposti hivi katika hali tu ya kawaida, ni lazima mtu unaumia. Unajua kuna mwingine tayari ameshaolewa kabisa, lakini akisikia ex wake anafunga ndoa. Au utakuta mwingine tayari ameshaoa kabisa, lakini akisikia ex wake amefanya jambo fulani, jamani, karoho anakuwa kanadunda huku, karoho anakuwa kanaumia. Kwa hiyo Tanasha pia kuna wakati pia anaupitia, japokuwa anajitahidi kutuaminisha mashabiki zake kwamba nothing else, na wala haumii na mambo mengine kama hayo, na anakuambia kwamba hata huko alipotoka ni sawa, kuna mengi aliyoyapitia, lakini hafanani kabisa na aliyoyapitia. Ana deserve more, more and more. Una mtazamo gani kwa Tanasha Donna katika hii hali? Kwa sababu yeye ndiye aliyeumizwa. Of course si yeye tu, mahusiano yote ya Diamond Platnumz au wanawake wote waliotoka huko, Diamond Platnumz ndio chanzo. Lakini unafahamu historia ya kuachana kwa Tanasha na Diamond Platnumz, unaelewa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.